Huko Nairobi, ati wanataka kutupanga na ule jamaa wa kitendawili. Sasa mimi nauliza nyinyi, wale wameketi kwa mahoteli huko Nairobi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtasema? Si nyinyi ndio mtaamua? Si wale watu wanajifanya watajua mwaka huu, watajua hawajui. Ama mnasemaje? Tunaelewana? Sasa wacha mimi niwaulize. Sawa sawa. 2013 si mimi nilikuja hapa tukaunda serikali pamoja na nyinyi? Tukaweka Uhuru Kenyatta akawa rais. Si tukakuja 2017, si tukapanga tena? Si tukaweka rais kama Uhuru Kenyatta? Kwani kitendawili alikuwa na sisi? Ule Mama Karua alikuwa na sisi? Lakini tuliunda serikali, hatukuunda? Tuko pamoja? Hii ya 2022 nyinyi mko tayari tuunde hii serikali? Mko tayari? Lakini unajua wale watu wanajaribu kutuletea kasheshe. Ati wanatuambia ati mtu ya kitendawili anataka kuja kwanza abadilishe katiba. Sijui aongeze vyeo ya viongozi, sijui aongeze mamlaka ya rais, sijui aanzishe rege tena. Mimi nataka niulize nyinyi, mnataka tubadilishe katiba ama mngesema tubadilishe uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione, wale wanasema uchumi. Ndio mimi nimewaambia kwanza wakuje polepole na mambo ya kubadilisha katiba. Wangoje kwanza tubadilishe uchumi. Watu wako na njaa, hakuna ajira. Tunataka kupanga kwanza mambo ya mahasla. Ama mnasemaje watu wa Kakuma? Tunaelewana? Na ndio mimi nasimama hapa, mumesikia tumesema, tumetoa manifesto yetu kama Kenya Kwanza, na tumesema hivi, tumesema ajenda namba 1, lazima tupunguze gharama ya maisha. Hiyo ni ajenda namba 1. Wananchi wengi wanahangaika na njaa, ni kweli ama si kweli? Wananchi wengi wanahangaika na gharama ya maisha.